Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii na nyinyi kunitembelea ofisini kwangu leo hii wakati tunamaliza mwaka 2021. Tumeitana leo kwa sababu moja tu kubwa. Nataka kuwatakia heri ya mwaka mpya wananchi wote wa mkoa wa Songwe pamoja na Watanzania wenzangu kwa ujumla. Makubwa sana kwa maendeleo pamoja na changamoto ambazo tumekumbana nazo kama nchi, kama taifa, hasa la kuondokewa na kiongozi aliyekuwa kiongozi wetu mkuu, hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa, na kazi yetu sisi kama Watanzania ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wake hapa duniani na kuendelea kumshukuru Mungu pia kwa kazi kubwa aliyoifanya katika taifa letu. Sisi hatuna kingine zaidi ya kuendelea kumwombea dua ili akae katika makazi salama huko mbinguni alikotangulia. Lakini pia vile vile ni kuendelea kuyafanyia kazi na kuendeleza mema yote aliyotuachia kama anavyoyaendeleza Mheshimiwa Rais wetu wa sasa wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hasa pale aliposema kazi iendelee na kuhakikisha miradi yote iliyoanzishwa na kuasisiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli inaendelea kwa kasi kubwa na ufanisi mkubwa ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania wakiwepo watu wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wa miezi 9 katika taifa letu na mimi kama miezi 6 katika mkoa huu wa Songwe katika kumsaidia kipande hiki, mambo mengi yamefanyika kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa mkoa wa Songwe. Machache kati ya hayo mengi, moja ni kuendelea kuboreka kwa mazingira ya kibiashara na kiuchumi katika mkoa wa Songwe. Kama mnakumbuka, miongoni mwa changamoto ambazo tumekumbana nazo mwanzoni kabisa wakati nafika hapa na Mheshimiwa Rais ameingia madarakani ni changamoto ya mazingira ambayo sio rafiki kwa kufanya biashara kwa mujibu wa wadau wetu wafanya biashara wa mkoa wa Songwe. Na ishara hiyo wengi walikuwa wanahamia katika nchi jirani hususan Zambia na Malawi kwenda kufanya biashara yao. Lakini baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tufanye biashara, tutengeneze mazingira mazuri ya kibiashara, hasa kukutana nao, kuwasikiliza kero zao, changamoto zao na kuzitafutia ufumbuzi. Na sisi tulifanya hivyo baada ya kubaini, kuendelea kutatua changamoto zilizokuwa zinawakabili na kuweka mazingira mazuri na kuwasikiliza. Ni wengi wao ama walisitisha kuhamia nchi jirani na wengi wao wamerudi. Na katika hilo ni sisi tunapima kwenye matokeo zaidi, na matokeo ambayo yameonekana katika kipindi hichi tangu mwezi wa 5 mpaka leo, mapato ya ndani ya halmashauri zetu yanaendelea kuongezeka mwezi hadi mwezi, lakini pia mapato ya kodi yanayokusanywa na TRA, kodi za ndani na zile za forodha, pia yameendelea kuongezeka mwezi hadi mwezi. Yameendelea kuongezeka kwa kiwango kikubwa kuliko tulichopangiwa katika budget, lakini pia yameongezeka kuliko kiasi kama tulichokusanya kwa kipindi kama hichi mwaka uliopita. Kwa hiyo yote haya kwa sababu hizi kodi, ushuru, tozo, hii inatokana na katika shughuli za kiuchumi, maana yake inatokana na katika wafanya biashara wetu. Kwa hiyo kuonekana kwamba kunaongezeka, maana yake kuna akisi mazingira ya biashara zinafanyika vizuri na biashara zinafanyika na watu wanaendelea kulipa kodi kwa hiari.
Na huo ndio uungwana na huo ndio uzalendo kwa ajili ya kujenga nchi yetu na kujenga mkoa wetu. Kwa hiyo tunapo biashara hizi zinavyoendelea kustawi, maana yake tuna uhakika wa kutengeneza ajira kwa vijana wetu, lakini pia kukuza uchumi na vipato vya watu wetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo miongoni mwa mafanikio makubwa ni mazingira ya biashara na uchumi kuendelea kuimarika na watu kuendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Lakini pia katika swala la uwekezaji tumeona pia limeendelea kuimarika. Tumefungua viwanda kadhaa vipya katika kipindi hichi ambacho hata wale waliosimama wameendelea kuviendeleza. Tumefungua kiwanda cha parachichi, tumefungua kiwanda kipya cha kukoboa kahawa, tumefungua pia kiwanda cha majinja cha kukoboa, kina ujenzi wa kiwanda cha majinja cha kukoboa kahawa. Pia kuna kiwanda cha kuchakata mbegu za alizeti, kutengeneza mafuta ya alizeti cha huyo bwana Majinja. Lakini pia tuna viwanda pia vya kukoboa mpunga na pia tuna viwanda vingine kadhaa. Kwa mfano bwana ndugu yetu Manyanya ameonyesha nia na tumeshamuonyesha eneo kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda cha sabuni, na wengine pia wamekuja juzi wanataka kuwekeza kiwanda cha simenti katika wilaya yetu ya Mbozi, mkoa wetu wa Songwe. Yote haya ni katika hali ya uwekezaji, lakini kubwa zaidi ni kusainiwa kwa mkataba wa madini na kampuni kubwa ya Peak Resources Ngwara, ambao wawekezaji katika uchimbaji wa madini ya kimkakati au madini adimu hapa duniani kule Ngwara. Kimsingi mkataba ule ulitakiwa kusainiwa tangu mwaka 2017 kutokana na majadiliano kadhaa ndani ya serikali. Matokeo yake umekuja kusainiwa katika awamu hii ya serikali ya awamu ya sita. Hii ni nini ni maana yake kwa watu wa Songwe? Ni mafanikio makubwa, kwa sababu baada ya kusaini mkataba ule, kampuni hii iliweza kuongeza imani duniani na kuweza hisa zake zaidi na kurezi na kuongeza mtaji zaidi ya dola milioni 30 katika soko la fedha za Uingereza na kuweza kununua kampuni ndogo ambayo walikuwa ni mbia wake, na hiyo kuleta faida kubwa katika taifa letu. Tumeweza kupata kodi zaidi ya shilingi bilioni 1 ambazo zishalipwa. Lakini pia sisi kwa watu wa Songwe tumeendelea kufaidika zaidi baada ya kusaini mkataba ambao na kampuni ile na kubaliana na taratibu za serikali, kampuni ile kuonyesha hisani na kurudisha hisani kwa jamii hata kabla ya kuchimba madini, imekubali kutupa mchango katika jamii ambao CSR zaidi ya shilingi bilioni 6.6 ambao wanakwenda tunajenga barabara ya kutoka Ngwara mpaka Kininga Kapalala zaidi ya kilomita 48, lakini wamekubali pia kuijenga mpaka Mkwajuni na mpaka Makongorosi Mbeya. Lakini kiasi hichi ni ambacho mpaka sasa mkandarasi ameshapatikana na mitambo na mashine zote zimeshafika Ngwara na zimeanza kazi. Na tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Mungu akijalia, basi tutakwenda kuzindua rasmi ujenzi wa barabara hiyo. Kwa hiyo hii ni mafanikio makubwa sana. Ni barabara ambayo ilikuwa haijawahi kutengenezwa tangu ianzishwe kwa kiasi hicho cha fedha. Maana yake kwa uwekezaji huu, kwa mchango huu katika jamii, barabara ile inakwenda kufunguka kuanzia pamoja na madaraja yake na makalavati, na itaweza kupitika mwaka mzima. Ni mafanikio makubwa sana kwa watu wa Ngwara, ni mafanikio makubwa sana kwa watu wa Kapalala, ni mafanikio makubwa sana kwa watu wa Mkwajuni, watu wa Songwe na mkoa wa Songwe kwa ujumla, kwa sababu inakwenda kufungua uchumi wa wilaya ya Songwe na watu wa Songwe. Lakini pia tuna mafanikio makubwa tumeyapata katika miundombinu ya kielimu. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu ni mkoa wa kitinda mimba, ni wa mwisho kimuundo.
Kwa hiyo mahitaji ya miundombinu ya elimu, ya afya, maji ni bado ni makubwa sana. Kwa hiyo sisi tuliweza kupata katika mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na Uviko 19 zaidi ya shilingi bilioni 9.7 ambao kimsingi tumeweza kwenda kuboresha vyumba vya madarasa katika mkoa wetu, na mpaka leo ndio nimeenda kukabidhiwa vyumba vya mwisho 124 vya wilaya hii ya Mbozi. Vyote viko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa darasa la kwanza, wanafunzi wa awali na wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaotarajia kuanza shule tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Sambamba na hizo, lakini pia kwenye afya tumeweza pamoja na kupata bilioni 2.2 katika mpango huu wa Uviko, lakini pia tumepata zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa kuendelea na ujenzi hospitali yetu ya mkoa. Tumepata zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuboresha jengo la dharura hapa hospitali ya mkoa, zaidi ya shilingi milioni 400 tena kwenye jengo la wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Lakini pia tumeweza kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vyetu vya afya. Kwa mfano, halmashauri ya Momba tumepata milioni 400 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tumeshaanza. Lakini pia tumepata milioni 500 kule Mkulo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kipya. Lakini pia tumepata milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya pale Msangano, ambayo vyote hivyo vituo vya afya vimeshaanza na tunatarajia kituo cha afya Msangano kuanza kutoa huduma baada ya mwezi tarehe 30 mwezi wa kwanza. Na lile la hospitali ya wilaya pia sambamba muda huo tarehe 30 mwezi wa kwanza tutaanza kutoa huduma, kwa sababu jengo lile la wagonjwa wa nje na majengo mengine ya msingi tutakuwa ya makubwa sana kwa maendeleo pamoja na changamoto ambazo tumekumbana nazo kama nchi, kama taifa, hasa la kuondokewa na kiongozi aliyekuwa kiongozi wetu mkuu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa, na kazi yetu sisi kama Watanzania ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wake hapa duniani na kuendelea kumshukuru Mungu pia kwa kazi kubwa aliyoifanya katika taifa letu. Sisi hatuna kingine zaidi ya kuendelea kumwombea dua ili akae katika makazi salama huko mbinguni alikotangulia. Lakini pia vile vile ni kuendelea kuyafanyia kazi na kuendeleza mema yote aliyotuachia kama anavyoyaendeleza Mheshimiwa Rais wetu wa sasa wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hasa pale aliposema kazi iendelee na kuhakikisha miradi yote iliyoanzishwa na kuasisiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli inaendelea kwa kasi kubwa na ufanisi mkubwa ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania wakiwepo watu wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wa miezi 9 katika taifa letu na mimi kama miezi 6 katika mkoa huu wa Songwe katika kumsaidia kipande hiki, mambo mengi yamefanyika kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa mkoa wa Songwe. Machache kati ya hayo mengi, moja ni kuendelea kuboreka kwa mazingira ya kibiashara na kiuchumi katika mkoa wa Songwe. Kama mnakumbuka, miongoni mwa changamoto ambazo tumekumbana nazo mwanzoni kabisa wakati nafika hapa na Mheshimiwa Rais ameingia madarakani ni changamoto ya mazingira ambayo sio rafiki kwa kufanya biashara kwa mujibu wa wadau wetu wafanya biashara wa mkoa wa Songwe. Na ishara hiyo, wengi walikuwa wanahamia katika nchi jirani hususan Zambia na Malawi kwenda kufanya biashara yao. Lakini baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tufanye biashara, tutengeneze mazingira mazuri ya kibiashara, hasa kukutana nao, kuwasikiliza kero zao, changamoto zao na kuzitafutia ufumbuzi. Na sisi tulifanya hivyo baada ya kubaini, kuendelea kutatua changamoto zilizokuwa zinawakabili na kuweka mazingira mazuri na kuwasikiliza. Ni wengi wao ama walisitisha kuhamia nchi jirani na wengi wao wamerudi. Na katika hilo ni sisi tunapima kwenye matokeo zaidi, na matokeo ambayo yameonekana katika kipindi hichi tangu mwezi wa 5 mpaka leo, mapato ya ndani ya halmashauri zetu yanaendelea kuongezeka mwezi hadi mwezi, lakini pia mapato ya kodi yanayokusanywa na TRA, kodi za ndani na zile za forodha, pia yameendelea kuongezeka mwezi hadi mwezi. Yameendelea kuongezeka kwa kiwango kikubwa kuliko tulichopangiwa katika budget, lakini pia yameongezeka kuliko kiasi kama tulichokusanya kwa kipindi kama hichi mwaka uliopita. Kwa hiyo yote haya kwa sababu hizi kodi, ushuru, tozo, hii inatokana na katika shughuli za kiuchumi, maana yake inatokana na katika wafanya biashara wetu. Kwa hiyo kuonekana kwamba kunaongezeka, maana yake kuna akisi mazingira ya biashara zinafanyika vizuri na biashara zinafanyika na watu wanaendelea kulipa kodi kwa hiari. Na huo ndio uungwana na huo ndio uzalendo kwa ajili ya kujenga nchi yetu na kujenga mkoa wetu. Kwa hiyo tunapo biashara hizi zinavyoendelea kustawi, maana yake tuna uhakika wa kutengeneza ajira kwa vijana wetu, lakini pia kukuza uchumi na vipato vya watu wetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo miongoni mwa mafanikio makubwa ni mazingira ya biashara na uchumi kuendelea kuimarika na watu kuendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Lakini pia katika swala la uwekezaji tumeona pia limeendelea kuimarika. Tumefungua viwanda kadhaa vipya katika kipindi hichi ambacho hata wale waliosimama wameendelea kuviendeleza. Tumefungua kiwanda cha parachichi, tumefungua kiwanda kipya cha kukoboa kahawa, tumefungua pia kiwanda cha majinja cha kukoboa, kina ujenzi wa kiwanda cha majinja cha kukoboa kahawa. Pia kuna kiwanda cha kuchakata mbegu za alizeti, kutengeneza mafuta ya alizeti cha huyo bwana Majinja. Lakini pia tuna viwanda pia vya kukoboa mpunga na pia tuna viwanda vingine kadhaa. Kwa mfano bwana ndugu yetu Manyanya ameonyesha nia na tumeshamuonyesha eneo kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda cha sabuni, na wengine pia wamekuja juzi wanataka kuwekeza kiwanda cha simenti katika wilaya yetu ya Mbozi, mkoa wetu wa Songwe. Yote haya ni katika hali ya uwekezaji. Lakini kubwa zaidi ni kusainiwa kwa mkataba wa madini na kampuni kubwa ya Peak Resources Ngwara, ambao wawekezaji katika uchimbaji wa madini ya kimkakati au madini adimu hapa duniani kule Ngwara. Kimsingi mkataba ule ulitakiwa kusainiwa tangu mwaka 2017 kutokana na majadiliano kadhaa ndani ya serikali. Matokeo yake umekuja kusainiwa katika awamu hii ya serikali ya awamu ya 6. Hii ni nini ni maana yake kwa watu wa Songwe? Ni mafanikio makubwa, kwa sababu baada ya kusaini mkataba ule, kampuni hii iliweza kuongeza imani duniani na kuweza hisa zake zaidi na kurezi na kuongeza mtaji zaidi ya dola milioni 30 katika soko la fedha za Uingereza na kuweza kununua kampuni ndogo ambayo walikuwa ni mbia wake, na hiyo kuleta faida kubwa katika taifa letu. Tumeweza kupata kodi zaidi ya shilingi bilioni 1 ambazo zilishalipwa. Lakini pia sisi kwa watu wa Songwe tumeendelea kufaidika zaidi baada ya kusaini mkataba ambao na kampuni ile na kukubaliana na taratibu za serikali.
Kampuni ile kuonyesha hisani na kurudisha hisani kwa jamii hata kabla ya kuchimba madini, imekubali kutupa mchango katika jamii ambao CSR zaidi ya shilingi bilioni 6.6 ambao wanakwenda tunajenga barabara ya kutoka Ngwara mpaka Kininga Kapalala zaidi ya kilomita 48, lakini wamekubali pia kuijenga mpaka Mkwajuni na mpaka Makongorosi Mbeya. Lakini kiasi hichi ni ambacho mpaka sasa mkandarasi ameshapatikana na mitambo na mashine zote zimeshafika Ngwara na zimeanza kazi. Na tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Mungu akijalia, basi tutakwenda kuzindua rasmi ujenzi wa barabara hiyo. Kwa hiyo hii ni mafanikio makubwa sana. Ni barabara ambayo ilikuwa haijawahi kutengenezwa tangu ianzishwe kwa kiasi hicho cha fedha. Maana yake kwa uwekezaji huu, kwa mchango huu katika jamii, barabara ile inakwenda kufunguka kuanzia pamoja na madaraja yake na makalavati, na itaweza kupitika mwaka mzima. Ni mafanikio makubwa sana kwa watu wa Ngwara, ni mafanikio makubwa sana kwa watu wa Kapalala, ni mafanikio makubwa sana kwa watu wa Mkwajuni, watu wa Songwe na mkoa wa Songwe kwa ujumla, kwa sababu inakwenda kufungua uchumi wa wilaya ya Songwe na watu wa Songwe. Lakini pia tuna mafanikio makubwa tumeyapata katika miundombinu ya kielimu. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu ni mkoa wa kitinda mimba, ni wa mwisho kimuundo. Kwa hiyo mahitaji ya miundombinu ya elimu, ya afya, maji ni bado ni makubwa sana. Kwa hiyo sisi tuliweza kupata katika mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na Uviko 19 zaidi ya shilingi bilioni 9.7, ambao kimsingi tumeweza kwenda kuboresha vyumba vya madarasa katika mkoa wetu, na mpaka leo ndio nimeenda kukabidhiwa vyumba vya mwisho 124 vya wilaya hii ya Mbozi. Vyote viko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa darasa la kwanza, wanafunzi wa awali na wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaotarajia kuanza shule tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Sambamba na hizo, lakini pia kwenye afya tumeweza pamoja na kupata bilioni 2.2 katika mpango huu wa Uviko, lakini pia tumepata zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa kuendelea na ujenzi hospitali yetu ya mkoa. Tumepata zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuboresha jengo la dharura hapa hospitali ya mkoa, zaidi ya shilingi milioni 400 tena kwenye jengo la wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Lakini pia tumeweza kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vyetu vya afya. Kwa mfano, halmashauri ya Momba tumepata milioni 400 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tumeshaanza. Lakini pia tumepata milioni 500 kule Mkulo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kipya. Lakini pia tumepata milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya pale Msangano, ambayo vyote hivyo vituo vya afya vimeshaanza na tunatarajia kituo cha afya Msangano kuanza kutoa huduma baada ya mwezi tarehe 30 mwezi wa kwanza. Na lile la hospitali ya wilaya pia sambamba muda huo tarehe 30 mwezi wa kwanza tutaanza kutoa huduma, kwa sababu jengo lile la wagonjwa wa nje na majengo mengine ya msingi tutakuwa ya halmashauri ya mji wa Tunduma tumeweza kupata shilingi milioni 500 kule kata ya Mwakakati, tumepata zaidi ya milioni 400 Chiwezi, tumepata milioni 400 Chapwa, lakini shilingi milioni 400 tunajenga kwa ajili ya mapato yetu ya ndani pale Chapwa. Kwa hiyo ukiona kwamba Chipaka pia tumepata milioni 400, vituo vya afya vyote vimekwisha, vitaanza huduma muda sio mrefu. Lakini sambamba na hiyo pia kule Songwe tumepata Songwe kwenyewe ambao Ngwala zaidi ya shilingi milioni 250, Tumeanza ujenzi wa kituo cha afya, lakini pia pale Kapalala mwanzoni tuliletewa milioni 200 na juzi zimeingia milioni 300, jumla milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Sambamba na hiyo zaidi ya shilingi milioni 500 kwenye hospitali yetu ya wilaya. Hivyo hivyo Ileje tumepata zaidi ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Sambamba na hiyo lakini pia kwenye hospitali yetu ya wilaya kwa ajili zaidi ya shilingi milioni 500. Hapa Mbozi sambamba na hiyo pia tumepata kule Hezia zaidi ya milioni 250, lakini pia tumepata tunajenga kwa mapato yetu ya ndani kituo kule Halungu, kituo cha afya kipya. Kwa hiyo ukiona ni mafanikio makubwa wa serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kuboresha sekta hizi muhimu za kijamii hususan afya, elimu. Sambamba na hiyo pia katika miradi ya maji takumbuka tumefanya mapinduzi makubwa. Bajeti yetu kabla ya serikali ya awamu ya sita haijaingia madarakani, bajeti yetu ilikuwa ni shilingi bilioni 8.3, lakini imeweza kupandishwa na sasa hivi bajeti yetu ya mkoa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021 imefikia shilingi bilioni 18. Baada ya hapo tumeongezewa zingine bilioni 3.5 kwa ajili ya mradi wa Uviko. Kwa jumla tuna bilioni 21.5. Na nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso. Amefanya ziara muda sio mrefu hapa na ameguswa na watu wa Mlowo. Ametuongezea, ametupa mradi mwingine mpya wa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kumaliza kabisa tatizo la maji katika mji wetu wa Mlowo. Na mpaka sasa tunaposema, maana bajeti ni kitu kimoja, fedha kuja ni kitu kingine. Zishaingia fedha sasa hivi zaidi ya shilingi bilioni 8.3 tayari zimeshafika, na hizi milioni 400 zinakuja na bilioni 3.5 zinakuja, hizi tayari nazo zipo kwa ajili ya Uviko. Kwa hiyo unaona ni maendeleo ni makubwa. Lengo ni kutatua tatizo la maji katika mkoa wetu wa Songwe, na wiki ijayo baada ya mwaka mpya tunakwenda kusaini mikataba 13 ya wakandarasi wa miradi ya maji katika mkoa wetu wa Songwe ambao wanaoanza hii mipya, achana na miradi hii inayoendelea. Lakini katika upande wa barabara, ukikumbuka kwamba barabara zetu pia zilikuwa hazipitiki mwaka mzima, tunaenda kuzifungua. Na tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, hasa kwa ajili ya kuongeza bajeti hii ya barabara katika mkoa wetu. Kabla ya hapo bajeti ilikuwa ni shilingi bilioni 4.7, lakini leo tunapozungumza bajeti yetu ya barabara kupitia TARURA ni zaidi ya shilingi bilioni 16, ambayo kimsingi bajeti ile ya kawaida, matengenezo ya kawaida ni shilingi bilioni 4.7, ni bajeti ya maendeleo bilioni 1.2, bajeti ya jimbo, kila jimbo tumepata milioni 500 katika majimbo yetu 6, zaidi ya shilingi bilioni 3. Lakini pia katika mradi ule wa mafuta, mfuko wa mafuta, not mradi wa mafuta, mfuko wa mafuta tumetengewa zaidi ya bilioni 7.9. Kwa hiyo kimsingi kwamba unaona ni bajeti imeongezeka yote hii kwa ajili ya kufungua na kuziimarisha barabara zetu zote za vijijini. Hii ina maana kubwa sana kwa watu wa mkoa wa Songwe, ni kwa sababu tunakwenda kuhakikisha barabara hizi zinapitika mwaka mzima, na wananchi na wakulima, wafugaji wana uhakika wa kufikisha mazao yao masokoni mwaka mzima. Maana yake bei ya mazao yao itaenda kuimarika kwa sababu wanunuzi wataanza kuyafikia na watakuwa hawana wasiwasi ya bidhaa zao au mazao yao kuharibika kama watayanunua na kukaa muda mrefu huko. Lakini vile vile kwa upande wa TANROADS, bajeti yetu zaidi ya bilioni 10 na barabara nyingi zimeendelea kuimarika, na moja ya mikakati iliyokuwa nayo ni kupanua hii barabara ya Tazam, yani maana kutoka Mbeya mpaka Tunduma kuelekea Zambia. Haya ni mafanikio makubwa tumeyafanya, lakini pia katika kuimarisha barabara yetu ambayo inategemewa na watu wengi kule Songwe ya Mbarizi kuelekea kwa Juni Songwe. Ile barabara tulipata fedha za dharura na tumeweza kuiboresha zaidi kama mlivyoona chini ya TANROADS, lakini pia na mamlaka ya bonde nao tunawashukuru sana Wizara ya Maji kwa kuwezesha fedha kiasi kikubwa mamlaka ya bonde na wadau mbalimbali waliotusaidia kama Shanta na makampuni yetu mengine yanayotengeneza barabara kwa ajili ya kurudisha mto Zira katika mkondo wake na Na kudhibiti utawanyikaji wa maji kama uliofanyika ulivyotokea mwaka jana na kusababisha mawasiliano kukatika kati ya makao makuu ya mkoa wa Songwe na wilaya ya Songwe kwa zaidi ya miezi 4. Lakini pia kule Momba, ile barabara ya ule mlimani, umeona jinsi tunavyoendelea kuukata, tumepata zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuboresha ile barabara na mlima kupunguza ule kasi, ili kuweza magari yanaweza kupita mwaka mzima na kuweza kupanda ule mlima bila matatizo yoyote. Kwa hiyo pia tunaishukuru serikali mambo makubwa tuliyofanya kwa shule ile ya sekondari tunayojenga pale Tunduma ya wasichana zaidi ya shilingi bilioni 1, na yote nayo tumeshaimaliza, inakwenda kupokea wanafunzi tarehe 17 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mafanikio haya yote niliyosema ni yako mengi, lakini nimesema haya ni machache, ni yaliyotokea ndani ya kipindi kati ya miezi 6 mpaka 9 ya kiwango ya serikali ya awamu ya 6. Sijazungumza kilichofanyika awamu ya 5 na huko kwingine. Kwa hiyo ukiona ni Songwe inakwenda kufunguka, wananchi wanakwenda kupata huduma bora zaidi, na sisi ni matumaini yetu kwamba mwaka 2022 ambao mwaka mpya tutakwenda kufanya mambo makubwa zaidi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa mkoa wa Songwe. Kazi yangu mimi na wenzangu ndani ya serikali ni kuendelea kusimamia yale yote ambayo yanapaswa kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Songwe kwa weledi, kwa uzalendo na uadilifu mkubwa sana. Ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Songwe ni kuendelea kwanza kujituma, kuchapa kazi kwa ajili ya kujiletea maendeleo wao wenyewe, kukuza vipato vyao, kukuza uchumi wao na uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Lakini la pili, kuendelea kuipa ushirikiano serikali yao, hasa katika kuchangia katika miradi ya maendeleo kama wanavyojitoa. Watu wa hapa ni wachapakazi kiasili, lakini ni watu wanaoguswa na maendeleo na wanaguswa na maendeleo, na ndio maana unakuta wana ujenzi wa miundombinu mingi sana ya vyumba vya madarasa, wana maboma ya kutosha, tuna maboma ya kutosha ya zahanati, tuna maboma ya kutosha ya vituo vya afya. Ni kwa sababu baada ya kubaini changamoto zinazotukabili ambao ni vikwazo kwa maendeleo yetu, sisi wenyewe tunaanza kutafuta suluhisho ya kuvikwamua vikwazo hivyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwatakia kila laheri ya mwaka mpya wa mwaka 2022, ukawe mwaka wa neema kwenu Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla. Ni mwaka ambao unakwenda kwenda kujituma zaidi, kwenda kufanya kazi, lakini katika kipindi hichi kichache kilichobaki ni kipindi cha kujitafakari, kutathmini tumetoka wapi, mwaka huu unaoisha umeishaje, malengo gani tumeyafikia, malengo gani hatujafikia, ili kupata tafakuri nzuri kwa ajili ya kuboresha maisha yetu kwa mwaka ujao na kutokurudia yale makosa ambayo tuliyoyafanya ya kibinadamu katika mwaka huu tunaomalizia. Kwa hiyo niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa hekima, busara, afya njema na maisha marefu, ili tuendelee kuwa pamoja katika kuujenga mkoa wetu wa Songwe na taifa letu kwa ujumla. Heri ya mwaka mpya, mwaka 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza.